Kwanza na mimi nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru kwa kutujalia uzima tukaweza leo kukutana hapa Nyarugusu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu wa makao makuu, viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi B kwa matayarisho ya mkutano huu. Lakini kubwa zaidi ni washukuru kwa dhati kabisa nyote mliohudhuria. Niwashukuru kwa sababu nyinyi hamzungumzi, lakini haya mahudhurio yenu sauti yake inafika mbali sana. Mnazungumza kwa sauti kubwa sana kuwapelekea wengine kwamba tuko tayari na tuko tayari katika safari yetu hii ya kuitafuta Zanzibar yetu. Tuko tayari kwa mabadiliko. Tuko tayari kutoka hapa tulipokuwa tumewekwa au hapa tulipofikishwa. Pabaya sana, sio pabaya. Sasa hili jambo kubwa sana. Hili nyinyi wenyewe inawezekana hamfahamu, lakini hili ndilo linalowatisha. Hili ndilo linalowafanya wakatafuta silaha. Hili ndilo linalowafanya wakamsahau hata Mungu, wakawa tayari kuua, wakawa tayari kupiga kwa sababu ya dhamira yenu ya kwamba piga ua, watu wanataka nchi yao na haki yao. Sasa nadhani mmesikia kwamba tutakuwa na mikutano 12. Bandika bandua. Sasa mimi la kwanza nitangulie kuambia kwa nini tunafanya mikutano hii. Madhumuni ya mikutano hii, kwanza mnajua kwamba miaka 7 tuko kifungoni. Miaka 7 tuko kifungoni. Na chama chetu hichi cha ACT umri wake ni miaka 9. Kwa hivyo bado yuko hata hajaachishwa ziwa akaambiwa huna ruhusa ya kukua. Maana kukua ni kuja kwa watu wakakusikia unasimamia kitu gani. Kwa hivyo vikao hivi, mikutano hii, madhumuni yake ya kwanza ni haya yaliyotangulia kuelezwa. Nadhani mmeusikia mbungo. Sisi wengine huwa tunaita ladu. Mmeisikia jinsi ilivyokolea sukari leo, ilivyokolea na nazi, na bado upishi unaendelea. Kwa hivyo madhumuni ya kwanza ni kufanya kazi ya chama chetu kama chama cha siasa. Kama chama cha siasa, la kwanza kazi yetu ya msingi ni kuwasemea, kuwa sauti ya wananchi. Chama cha siasa ambacho hakifanyi kazi hiyo, vipo vingine ni pochi tu, kusubiri mwenye pesa yake apenyeze watu wapate kutumia, au vipi? Si mnavijua hivyo? Sasa sisi cha kwetu hii si pochi wala si mkoba. Hii ni sauti ya watu, na hii itaendelea kuwa sauti ya watu hata pale 2025 Tutakaposhika serikali. Utamaduni huu tunaujenga uwe endelevu, kwamba chama kitatoa watu wake wataingia serikalini, lakini wajibu wa kwanza wa chama ni kuwachunga watu hao. Kwa hivyo hii ndiyo kazi ya msingi. Kwa hiyo msishangae mnapoona, maana wengine wanaotaka kutubabaisha huwa wanatuambia, nyie si mko serikalini, si mseme uko serikalini. Sasa asomsikiliza mjomba wake atamsikiliza jirani. Naona mnajibu zuri zaidi. Lakini tunachosema cha msingi ni kwamba hata tutakaposhika serikali bado chama, kwa sababu ndio sauti ya wananchi, kitaendelea kuwasemea wananchi kwa kuiwajibisha hiyo serikali yake, na utamaduni huo tunao sasa hivi. Kwa hivyo hili ndio madhumuni ya kwanza ya mikutano yetu. Lakini madhumuni ya pili, nadhani mmesikia kwamba chama chenu kina ahadi kinachowapa Wazanzibari kwa upande wa Zanzibar, na chama chenu hichi kina ahadi ambacho kinawapa watu wa Tanzania bara au wa Tanganyika, kwamba kitasimamia nini, kitatenda kitu gani, nini dira yake, nini itakachokiongoza. Tunaita kwa kizungu brand promise. Ukisikia ACT sio kwamba uitambue kwa rangi yake tu ya zambarau, lakini uitambue kwamba ACT Wazalendo inasimamia kitu gani. 2025 itakapokuwa na serikali itafanya nini, itaelekea wapi? Na haya tumeyatengeneza mapema. Mmeona kwa waliokuwa hawakuwa na dira, ndio hizi shaghala baghala zinazoendelea. Mtu anatengeneza ukumbi, anatia na tiles na kila kitu, lakini kumbe nyumba haina choo. Hiyo tunaita nini? Shaghala baghala. Mtu ananunua kisahani lakini hakina kikombe. Hiyo inaitwa nini? Shaghala baghala. Kwa hivyo sisi tunachosema kwamba mapema kabisa ahadi yetu tunawaambia kwamba tutatenda kitu gani, tutasimamia kitu gani. Na katika haya tunayoyasimamia tuna hakika mengine wenzetu hawawezi kuyasimamia. Kwa hivyo tunayasema myajue, tunayasema muyafahamu, na utakapofika wakati wa kuyachambua na kuyafafanua vipi tutayafikia kwa kupitia ilani yetu, mtakuja kuyaona. Lakini sasa hivi muyajue. Na katika mkutano uliopita tulianza kuyaeleza, maana hapa tunasema kwamba chama chetu kinasimamia Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Hebu irudieni kidogo, maana Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Akina baba, mbona mko kimya jamani? Au na nyinyi mko katika wasioamini katika haya? Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Tulianza kueleza tunaposema Zanzibar mpya tutakayoijenga maana yake ni kitu gani?
Tulitangulia kueleza nukta ya kwanza kwamba Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo watu watakuwa na nchi yao. Sasa hivi Zanzibar ilivyo ni kama sote ni wakimbizi, hajulikani mwenyewe, hajulikani asiyokuwa mwenyewe. Na ndio maana tukafikishwa pahala, anakuja mgeni, tulisema kule, anakuja mtu unamuona kaja na bwa mkubwa, anabeba beba mikoba, siku mbili tatu kapewa unaibu sheha, sijui kamati ya sheha. Huyu ndo anayekwambia wewe babu wa babu yako na babu wa babu yako kazaliwa hapa, kwamba wewe ni mgeni, yeye ndio keshakuwa mwenyeji. Sasa tumesema kwamba Zanzibar mpya tutayoijenga sisi, la kwanza kabisa ni kwamba ujinga ujinga huu tutaondokana nao. Huu ndio utakuwa mwisho wake. Au nyinyi mnautaka ujinga huu? Lazima watu na nchi yao wajitambue, waone fahari na wawe wanajua kwamba hii ni nchi yao, wanatambuliwa kwamba hii ni nchi yao, kwa sababu ni haki yao, ndiyo Mungu aliyowapa. Na katika hilo kila Mzanzibari atapewa kitambulisho cha Mzanzibari, awe anaishi hapa, anaishi duniani kokote kuliko, madam ni Mzanzibari, hajapoteza Uzanzibari, atapewa kitambulisho cha Mzanzibari. Sasa hivi sote ni nani? Hatuna Mzanzibari, maana yake sote ni sisi na Wataliana. Tuna tofauti gani? Maana Wataliana nao wanaishi hapa kwetu kwa kitambulisho cha mkazi. Sasa mwenye nchi yake na mgeni aliyokuja kutafuta maisha wote sawa sawa. Kuwa na wageni si jambo baya, ni neema wakati mwingine. Tunasema nchi kama Qatar, tulitoa mfano, ina wakazi sasa hivi 2,600,000, lakini raia wa nchi ile hawazidi 300,000. Kwa hivyo wakihama leo wageni wote, ile Qatar itakufa. Lakini wageni wanaishi, wanajua ni wageni, wanastahili zao, na wananchi wanaishi wakijua ile ni nchi yao, wana haki zao. Ili naomba tufahamiane vizuri sana. Hatuna tatizo na mgeni, lakini mgeni aishi kama mgeni, akae kwa heshima kama mgeni, lakini yeye kuwa ndo mwenye nyumba, yeye ndo mwenye nchi, na mwenye nchi akafanywa kwamba yeye ndio mgeni. Ujinga ujinga huu basi waambieni wasikie. Mbona mnaona haya kusema? Mnasema kwa oga, muko katika nchi yenu, mseme wasikie. Ujinga ujinga huu basi. Na katika jengine, katika Zanzibar mpya, ni Zanzibar ambayo serikali walioichagua wananchi wa Zanzibar itawatumikia wananchi wa Zanzibar, haitokuwa mzigo. Maana sasa hivi serikali imekuwa bingwa ya marufuku. Ukiwa na jambo hodari wa marufuku. Sisi tunasema kazi ya serikali ni kuwawezesha wananchi wa nchi hii wakatimiza wanayoyataka, wakatafuta maisha, wakafaidi haki zao katika nchi yao. Sisi tunachoahidi kwa ndani ya Zanzibar mpya, Hutakwenda ofisi yoyote kwenda kufata cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kitakufata wewe. Huo ndio wajibu wa serikali. Hutokwenda pahala kufata kitambulisho chako cha Mzanzibari. Ni wajibu wa serikali ikutafute, ikupe kitambulisho chako cha Mzanzibari. Haya tunawaahidi na tunaahidi kwa sababu yanawezekana. Miaka ya nyuma kuna timu ya wataalamu ilikwenda kusoma nchi ya Norway. Utaratibu ambao utamfanya mwananchi wa Zanzibar akizaliwa anapewa namba yake maalum. Namba hiyo ndio itakaomfuata kila pahala. Kwenye kitambulisho chake cha Mzanzibari, akifika kupiga kura, akifika kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari atapata kwa namba hiyo. Akifika kupiga kura atapata kwa namba hiyo, na yote yanayofuata namba hii itakuwa ni ya kwake peke yake, utambulisho wake peke yake. Kwa hivyo haina haja ya kwenda kupiga foleni kuandikisha kupiga kura ukaambiwa wewe siye, wewe ndiye. Chini ya utaratibu huu, ukifika wakati wako na bado uko hai, moja kwa moja unaingia kwenye daftari la wapiga kura. Wakubwa waliukataa. Kwa nini? Walijua utakuwa huu ndio mwisho, ndio mauti yetu. Lakini waliokwenda kusoma wapo. Utaratibu huu unafahamika na unatumika duniani. Na sisi tunasema kwamba tutausimamia utaratibu huu. Hiyo ndiyo Zanzibar mpya. Zanzibar mpya ni ile ambaye mtu mwenye haki yake, maadamu hajavunja sheria hatoonewa, maadamu hajavunja sheria hatodhulumiwa. Leo kama kuna jambo ambalo katika nchi yetu linanuka ni dhulma. Yaani kama kuna pahala ambapo naamini akitokea mashindano ya dhulma, sisi tutaongoza. Tunachosema inawezekana, Zanzibar bila dhulma inawezekana. Na hiyo ndio Zanzibar mpya ambayo tutaisimamia. Sasa hivi kila pahali utakapokwenda, ukiwa mwajiriwa humo ndani ya kazi, basi utaanza na dhulma. Lakini tunaanza dhulma leo kupewa kitambulisho chako, kutambuliwa. Leo ukitaka leseni, leo umeshasoma. Ndio maana kuna vijana wengi wamesoma, wana maarifa, lakini anatafutwa mtu asiyostahiki, anatafutwa mtu ambaye hajui kazi ile. Sasa hili tunasema hili basi, Zanzibar mpya maana yake ni pamoja na hayo. Yako mambo mengi sana ambayo yanaifafanua nini maana ya Zanzibar mpya, lakini moja kubwa ni hili ambalo tumefika pahala sisi tumeaminishwa kwamba sisi tuna jadi ya umasikini. Tumefika pahala tumeaminishwa kwamba sisi hivi ndio tulivyo. Zanzibar haina uwezo wa kufanya hili, Zanzibar haina uwezo wa kufanya hili, kwa sababu wengine hawana uwezo wa kuyatimiza hayo. Sisi tunachosema Zanzibar, kila mtu upo uwezo, kila mtu akaishi maisha yake ya heshima kabisa.
Akajiajiri. Kuna watu wana vipaji, wana uwezo, wanajituma. Wajibu wa serikali kuwawezesha waweze kufanya lile wanalolifanya, maisha yao yaende vizuri. Na jambo dogo tu mkitaka mfahamu ninalolizungumza leo, itizameni mtaa huu, nyumba nyingine imeelekea kusini, nyingine magharibi, bado kidogo nyingine zielekee juu, hujui wapi pa kupita. Hivi kweli ndio ilikuwa haiwezekani kupima viwanja ikatengenezwa mitaa hii? Inahitaji utaalamu wa namna gani? Sisi Zanzibar tumetoa wataalamu wa mipango miji, tumepeleka Namibia kuwasaidia kupanga miji yao. Hii Zanzibar hii. Sasa tunachosema kujenga Zanzibar mpya inawezekana. Hii dhana ya kwamba hivi ndio tulivyo, hii chini ya Zanzibar mpya itaondoka, kwa sababu yapo mengi yanayowezekana, lakini kwa sababu hakuna uwajibikaji ndani ya serikali, kila mtu anafanya anavyotaka, na hawezekani mtu akawajibika. Ndugu zangu, kama huyu kaja kwenye madaraka kwa kibega, kapiga kikumbo, wakafa waliokufa, wakaumia walioumia, ndio akaingia kwenye madaraka. Kapewa uwaziri mtu, uwakilishi kaupata hivyo, ubunge kaupata hivyo, udiwani kaupata hivyo. Nani atamwajibisha mwenzake? Hakuna. Kwa hivyo haya tutaendelea kuyaeleza na tutaendelea kuyafafanua. Mjue kwamba chama chenu kinachosimamia moja la msingi ni hilo. Tunaposema Zanzibar mpya hatumaanishi tu maneno kama maneno ya kanga. Tunamaanisha kweli kweli, kwa sababu tuna maono ya kuipeleka huko Zanzibar. Lakini kubwa, na nimalizie, ni hili tunalosema mamlaka kamili. Wengine tukisema mamlaka kamili wanabeza. Sisi tunasema kwamba Zanzibar bila ya mamlaka kamili tusahau, si kweli, tusiwadanganye watu, haiwezi kufika popote. Jamani, mmetusikia? Haya mamlaka kamili sio nyimbo wala si siasa. Hii ndiyo roho ya maendeleo. Bila mamlaka kamili hamwezi kufika pahala, kwa sababu kwa kuwa na mamlaka kamili ndio maana kuna vijinchi vidogo vidogo, visiwa kama hivi leo vimetupita mara 20. Ushelisheli hapo walipata uhuru mwaka 76. Leo wameshatoka katika kuwa nchi tegemezi na kijinchi kidogo cha watu 100,000. Ukija kwenye maendeleo ya kiuchumi ni namba 2. Ukija kwenye maendeleo ya elimu ni namba 2. Lakini namba 1 ni nani? Ni kisiwa kama hichi cha Zanzibar, Mauritius. Zanzibar kubwa zaidi kuliko Mauritius, watu wengi kidogo zaidi kuliko Mauritius. Zanzibar imeanza zamani. Hii nchi ina akhlaki, ina historia ya kuwa na maendeleo kwa sababu imeanza zamani.
Tumefahamiana? Kwa nini wenzetu wanatupita? Mimi nitawapa mfano mmoja mdogo tu. Mwaka 94 tulitaka kuanzisha hapa Zanzibar mfumo wa usajili wa makampuni ya kigeni. Tukafanya kila kitu, na mimi nilikuwa msimamizi wa jambo hili, waziri wa fedha akiwa Mheshimiwa Amina Salum Ali. Tukafanya kila kitu kwa sababu jambo lile lingetusaidia Zanzibar. Lakini bwana mmoja kule akiitwa Kigoma Ali Malima, mpaka mswada umeshafika Baraza la Wawakilishi, akasema Zanzibar hamwezi kufanya hivi. Akasemaje? Zanzibar hamwezi kufanya hili. Kwa nini? Kwa sababu kodi ya mapato ni jambo la muungano. Leo Mauritius wana makampuni 20,000 ya kigeni walioyasajili kwa mfumo huu. Mapato wanayoyapata ni makubwa mara tatu kuliko uchumi wao wao wenyewe. Ile faida safi wanayoipata ni karibu dola bilioni 4 kila mwaka.
Hapa hapa watu wasiendi kule.
Tumeelewana jamani?
Mwambie anipe mafuta.
Leo Zanzibar, kwa sababu huna mamlaka kamili, hatukuweza kufanya jambo hili ambalo lilikuwa na faida kwetu. Leo tunapangiwa na bwana mkubwa. Kwa hivyo tunaposema mamlaka kamili, sisi tunaamini kwamba yeyote yule, na mimi naambia ndugu zangu, yeyote anayewaambia kama huna mamlaka kwenye kodi ya mapato nchi ya kisiwa utaendelea, huyo muongo mzandiki, anakudanganya mchana kweupe. Kwa hivyo sisi tunasema mamlaka kamili maana yake ya kwanza ni kuwa na nyenzo za kuendesha uchumi wetu. Hatuoni sababu kwa nini kodi ya mapato ibaki kuwa jambo la muungano. Maana likiwa la muungano, anayedhibiti ni mwingine ambaye wewe anaweza kukuzuia. Lakini mfano mwingine mdogo, muda bahati mbaya hautoshi. Mfano mwingine mdogo, sisi Zanzibar jamani, kabla ya huu tunaoita muungano, tulikuwa ni wanachama wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, na katika ile bodi tulikuwa na asilimia 10.05. Asilimia 10.05. Mwaka 65 wenzetu walipoamua kujitoa, jambo lile likachukuliwa likawa chini ya mamlaka ya Benki Kuu ya Tanzania. Sasa ajabu, tulivyokuwa nchi tano chini ya bodi ya Afrika Mashariki, Zanzibar tulikuwa na asilimia 10, lakini lilipoingizwa Benki Kuu tukaambiwa hamna kitu, mmetoka kapa. Wacheza karata wanahitaji naam. Sasa hii ni ajabu kubwa, lakini haikuwa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu mkubwa, ushahidi upo, nyaraka zipo, barua zipo zilizoonesha ni namna gani wenzetu hao tunaoambiwa wametaka tuungane. Walitufanyia ghilba, walitufanyia hadaa, wakatudhulumu haki yetu ile. Wenzetu miaka yote hiyo wameogopa kuidai.
Mzee Karume yeye alisema kugombana na mtu ni kutaka, akaamua tu kuanzisha benki PBZ yake. Lakini sisi tunachosema chini ya mamlaka kamili kwamba ile ni haki yetu, tuna haki ya kuwa na hisa tuliyokuwa nayo katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa kupitia njia ile tuna haki ya kupata fedha zetu zinazotokana na tokea bodi ya Afrika Mashariki na tokea Benki Kuu ilipoanzishwa kwa asilimia ile, na hizi ni fedha nyingi sana. Sisi tunachoahidi hili tutalidai kufa na kupona, mwanzo mpaka mwisho. Wenzetu hata habari wengine hawana nyaraka, tunawasaidia sisi, jamani, ni hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunavyowaambia kwamba chama chenu kinachosimamia mambo haya, haya si maneno matupu, lakini ni maneno ya maono yetu. Mikutano hii madhumuni yake muyafahamu, mikutano hii madhumuni yake muyajue, na mikutano hii madhumuni yake ni kwamba twende safari hii kwa pamoja. Jamani, tuko tayari kwa safari ya pamoja? Tuko tayari kwa safari ya mamlaka kamili? Zanzibar mpya, mamlaka hii hatujaisema wakasikia jamani. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Hii safari tunahakikishia kwamba kila siku tunaongeza moto, kila siku tunaongeza mafuta, na inshallah haitosimama mpaka 2025. Mungu atuweke mje myaone wenyewe mamlaka kamili. Hili ni jambo tunasema Mungu atuweke hai, tuna uwezo wa kulisimamia na ndiyo dhamira yetu ya kulisimamia. Tufike Zanzibar mpya, tufike Zanzibar moja, tufike Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mikutano hii itaendelea, naomba muendelee kufuatilia ili mujue nini maana haya tunayozungumza. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya. Jamani, asanteni sana. Muda kusema kweli, wakati mwingine utasema utaulaumu, muda hauruhusu. Asanteni sana.